Ebana, kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Whozu aliandika ujumbe wa kuaddress swala zima la ukurasa wa Instagram wa binti yake Lola. Sasa ujumbe wenyewe aliuandika kuwa naomba kutangaza rasmi kwa wote mliokuwa mmemfollow mwanangu Instagram, kwa sasa akaunti yake sio yake tena, naomba radhi kwa niaba yake. Kinachopostiwa kwa sasa sio yeye na hakihusiani na mtoto wangu. Soon as possible mimi mwenyewe nitafungua akaunti yake mpya na itakuwa chini yangu. Naomba radhi pia kwa makampuni waliokuwa wanafanya kazi na Lola na waliotaka kufanya naye kama brand ambassador. Nitawapostia akaunti yake mpya na nitaomba kwa mapenzi yenu msiache kumfollow tena mwanangu, asanteni. Akamalizia love you Lola. Sasa ujumbe huu aliuachia Mei 28 ambapo ilipokelewa kwa mitazamo tofauti tofauti. Wengine wakaandika ujumbe kuwa sio kila mwanamke anaweza kuwa mama, unaona. Wengine wakawa kama wanamponda Tunda ambaye ni mama mzazi wa Lola ambaye yeye ndo amechukua ukurasa wa Instagram wa binti yake na kumpatia boyfriend wake. Sasa alichokijibu Tunda kupitia mahojiano ambayo ameyafanya na kituo fulani, amesema kuwa yeye hakuna ambaye anampangia, yani mtu hapaswi kumpangia nini afanye kwa binti yake. Lakini pia ametaja sababu iliyomfanya yeye kumpa akaunti mwanaume wake, kumpa akaunti ya mtoto mwanaume wake ni kwamba hiyo akaunti ilikuwa haitumiki kwa takriban miaka 2, hakuna chochote ambacho kimepostiwa kwenye akaunti ya Lola. Kwa hiyo yeye kwanza amedai kuwa hachukulii serious mitandao kiasi hicho kama ambavyo wengine wanachukulia kama ofisi au kama sehemu yao ya kujipatia riziki. Yeye kwake hachukulii serious kabisa masuala ya kimtandao, lakini pia ameaddress kuwa Whozu ana tatizo yake tu mwenyewe ya akili, yani hayupo mentally sawa, akimuona tu yeye yupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo akaona kwamba Whozu kuraise hii issue ameiraise kiukubwa sana, kati yeye anaona tatizo ni dogo mno, kwa sababu Whozu yeye alichokiaddress ni kwamba akaunti ya Lola inapostiwa maudhui tofauti na ya mtoto wake na sio mtoto wake ambaye anahusika. Kwa hiyo Tunda ndo hicho alichokizungumza kwamba Whozu itakuwa na matatizo yake tu ya akili, akimuona anaingia kwenye mahusiano basi anakuwa na wivu and some stuffs like that. Sasa nini ambacho kimetokea? Kilichotokea ni kwamba huyo mwanaume wa Tunda, huyo mwanaume wake mpya ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameomba radhi, akaandika taarifa ya kuomba radhi, akaandika ujumbe unaosema: mimi ninaomba radhi kwa Watanzania wote kuhusu matumizi ya Instagram akaunti ya mtoto aitwaye Lola. Wakati napewa akaunti hiyo na mke wangu, sikuwa najua kuwa ilikuwa ni akaunti ya mtoto. Baada ya kugundua ukweli huo, nimeamua kuirudisha mara moja na sitaendelea kuitumia tena kwa namna yoyote ile. Naomba radhi kwa usumbufu wowote au sintofahamu iliyojitokeza kutokana na jambo hili. Haikuwa nia yangu kufanya jambo lolote lisilo sahihi. Naomba mnisamee, nami nitakuwa makini zaidi siku zijazo. Asanteni. Sasa ameandika ujumbe huo, ambaye huyu kaka anaitwa David, ambaye ndo mwanaume mpya wa Tunda Cappuccino, yeye akijiita hivyo. Kwa hiyo ukiangalia pia maoni ya watu wamemsifia kwanza kwa kuomba msamaha, kwa kutoka hadharani na kuomba msamaha, lakini mwingine wamemnadi kwamba unamhitaji mke, kwani mmeoana? Wanaanza kuchunguza vitu kama hivyo. So it is what it is. Wewe umechukuliaje tukio hili, mwenye makosa kwa sababu hapo anaonekana Tunda ndo mwenye shida, mwenye changamoto sana, ila yeye anadai Whozu ana wivu, yeye masuala ya kimtandao wala hata hayachukulii serious kihivyo. So it is what it is. Hii ni PMTV, mimi naitwa Best Benny. Cheers.